Sawa sawa. Sasa I'll share my screen here. We have watu na kazi zao. Mnaweza kuona? Mnaweza kuona? Yeah, mnaweza kuona?
Kwangu ninaona screen has started screen sharing.
Yeah, Warda, wewe unaweza kuona?
Or you've started screen sharing.
Dan, can you see the screen?
Ndio.
Ndio, sasa ndio.
Ndio.
Ah, sawa sawa.
Niweza.
Ndio.
Vizuri sana. Watu na kazi zao, people and their work. So this is basically occupation. Occupation. We have the first one here. Daktari, moja, daktari. Pili, fundi cherehani. Tatu, mwalimu. Nne, mkulima. Tano, mpishi. Sita, polisi. Saba, kinyozi. Nane, daktari wa mifugo. Daktari wa mifugo. Tisa, we say mwanafunzi. 10, daktari wa meno. Nambari ya 10 ni daktari wa meno. Daktari wa meno. So what I'll do here, I will read these ones and you just listen, then later on you will be able to answer the questions to fill here. Okay. Wait, okay. Moja, mwalimu. Mwalimu. Mbili, daktari. Daktari. Tatu, polisi. Polisi. Nne, mwanafunzi. Mwanafunzi. Tano, mpishi. Mpishi. Sita, mkulima. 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 Saba, kinyozi. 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 Nane, fundi cherehani. Fundi cherehani. Fundi cherehani. Sawa, fundi cherehani. Halafu tisa, this is wanyama, daktari wa wanyama. And 10, daktari wa meno. Tisa, daktari wa wanyama. 10, daktari wa meno. So daktari wa wanyama means also is daktari wa mifugo. Mifugo, these are the animals that we keep at home, the domestic animals, mifugo. So when you say daktari wa wanyama, it's a general. Yeah, let's start. Pris, karibu sana. Hujambo Pris?
Sijambo, sijambo, asante sana. Unaweza kusikiliza?
Ndiyo. Yeah, ndiyo, ninaweza kusikia. Okay. Tunaendelea. Nambari ya kwanza. Dan, unaweza kujua?
Mwanafunzi. No, mlima. Mlima. No.
Mlima, mlima.
Mlima is he's a teacher.
Mwa.
Mwalimu.
Mwalimu.
Mwalimu, yeah.
Mwalimu. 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 Nambari ya pili. Pris, huyu ni nani?
Ni daktari.
Daktari. Daktari. Vizuri sana. Warda, nambari ya nne, huyu ni nani?
Nne, nambari 4.
Tatu, tatu tafadhali. Samahani, tatu.
Polisi.
Polisi, ndio. Sasa unaweza kusema polisi au unaweza kusema askari. Askari.
Askari.
Ya, polisi au askari. Nambari ya nne, Sharon.
Simuoni vizuri. Ngoja kidogo.
Amebeba vitabu, kitabu hapa, ndio.
Ninafikiri yeye ni mwanafunzi.
Mwanafunzi. Vizuri sana, mwanafunzi. Mwanafunzi. Sawa sawa. Mwanafunzi. Pris, nambari ya tano. Nambari ya tano, Pris.
Sawa, mpishi.
Mpishi, vizuri. Mpishi, sawa sawa, mpishi. Nambari ya sita, Dan.
Mkulima.
Vizuri sana, mkulima. Mkulima, sawa sawa, mkulima. Nambari ya saba, Warda. Warda, nambari ya saba.
Kionzi. Kionzi.
Ki?
Kinyozi.
Ki?
Kinyozi.
Nyozi.
Kinyozi.
Kinyozi. Vizuri sana, kinyozi. Nambari ya nane, Sharon.
Sijui, lakini nafikiri yeye ni fundi.
Fundi.
Ya, sijui. Fundi labda.
Okay. So here, this is fundi. Fundi means someone who repairs something or someone who constructs something. So this fundi is, he's working on this machine. It's called cherehani, and we call him fundi cherehani. Fundi cherehani.
Okay.
Yeah, Yeah, tailor.
Like a tailor?
This fundi cherehani. Fundi cherehani. Fundi cherehani.
Could you call him fundi nguo?
Fundi wa nguo. Yeah, you can say fundi wa nguo, but normally we say fundi cherehani or just say fundi. Fundi. Yeah, when you go there, you just call him fundi, fundi, fundi. Nambari ya tisa, nambari ya tisa. Nani huyu? Pris, nambari ya tisa.
Ndio, daktari wa wanyama.
Wanyama, vizuri. Daktari wa wanyama. Nambari ya 10, Warda.
Daktari wa meno.
Daktari wa meno, daktari wa meno, daktari wa meno. Sawa sawa. Dan, unaweza kusoma nambari ya 11 hadi 15?
Ndio. Unataka nisome?
Ya Kiswahili hapa, ndio.
Oh, okay. Mhandisi, dereva, mhasibu, mwanajeshi, mwanasayansi. Mwanasayansi.
Mwanasayansi, vizuri sana. Mhandisi, dereva, mhasibu, accountant. This is mhandisi, engineer, dereva, driver, mhasibu is accountant. Mwanajeshi, army. Mwanasayansi, so this is a scientist. Sharon, Unaweza kusoma 16 hadi 20.
Ndio. Rubani, nahodha,
Nahodha.
Kandawala, muuza duka, mkulima.
Vizuri sana. Muuza duka, mkulima. Sawa sawa. Pris, unaweza kusoma nambari ya 11 hadi 25.
Ndio.
Mfwambo, karibu sana.
11. 11 ni 11, ndio?
Hapana, subiri. 21. Pole pole. 21. 21.
Hata Nambari nini?
Ya, iko hapa. 21 hadi 25.
25. Sawa. Mfanyakazi wa kijamii
Ya, 21, 21.
na seremala.
Can you start from 21, please?
Oh, Pole, ndio, naweza. Aha. Mjenzi,
Ndio.
Mfanyakazi wa kijamii, seremala.
Seremala. Hadi 25 hapa.
Mwandishi na mwanahabari.
Ndio. Mwandishi, mwanahabari. Vizuri sana, vizuri sana. Warda, unaweza kusoma nambari 26 hadi 28.
Mfanyabiashara, yaya, muuguzi au mkunga au nesi.
Sawa sawa. Muuguzi, this is a nurse. Mkunga, this is nurse. But normally traditional nurses, we call them mkunga. Mkunga. So you can also say nesi. Nesi.
Samahani, nina swali.
Uliza tafadhali.
Asante. Mkunga, ninafikiri nilisoma au nilisikia mkunga ni mnyama.
Aha, mkunga ni samaki, ni aina ya samaki. Is a samaki, you know, it resembles a snail, a snake. It lives in the mud. I don't know what's the English name for this fish. We say this fish is called mkunga, and also mkunga, it's these are traditional doctor, nurses. Yeah, we say mkunga.
Asante.
Yeah, karibu. Sawa sawa. Tunaendelea mazungumzo. Sasa hapa mazungumzo, conversation, nitataka watu wawili, Dan na Pris. Dan utasoma Zawadi, Pris atasoma Bahati. Pris yuko wapi? Ameondoka? Basi Dan, Subiri kidogo Dan.
Okay. Hujambo.
Ni kama Pris ameondoka yani. Sasa Sharon, wewe utasoma. Utasoma na Dan.
Ndio.
Sharon utasoma Bahati. Sawa.
Hujambo.
Sijambo.
Huyu ni nani?
Huyu ni kaka yangu. Jina lake ni Ali.
Yeye anafanya kazi gani?
Yeye ni mhandisi.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 29.
Vizuri sana. Ana miaka 29. Warda na nani? Warda utasoma na Mfwambo. Warda utasoma Zawadi, Mfwambo utasoma Bahati. Sawa?
Ndio. Sawa. Hujambo.
Mfwambo, can you hear? Mfwambo, unaweza kutusikia? I think he can't hear. He said he's having problem with the audio. Okay. Sawa sawa. Sharon utasoma Bahati.
Warda, soma Zawadi. Sawa.
Ndio.
Hujambo,
Sijambo.
Huyu ni nani?
Huyu ni kaka yangu. Jina lake ni Ali.
Yeye anafanya kazi gani?
Yeye ni mhandisi.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 29.
Vizuri sana, vizuri sana. So here we have huyu ni nani? Who is this? Then Bahati saying, first hujambo, this is just hello, how are you? So sijambo is a reply. And Zawadi, huyu ni nani? Who is this? Huyu ni nani? Then he replies, huyu ni kaka yangu. What's kaka yangu? Dan, kaka yangu.
My brother.
Yeah, jina lake ni Ali. His name is Ali. Yeye anafanya kazi gani? What does he do? Which work does he do? Warda, what is mhandisi? Warda, mhandisi.
Mhandisi, engineer.
Engineer, sawa. Engineer, mhandisi. So when you are asked unafanya kazi gani, you don't say ninafanya, ninafanya. Just go ahead and say, if you're a doctor, you say mimi ni daktari. You don't say ninafanya daktari. Or if you are a student, you don't say ninafanya mwanafunzi. You just say mimi ni mwanafunzi. Sawa? Mimi ni mwanafunzi. So this part here, yeye ni mhandisi. Yeye ni mhandisi. He is an engineer. Halafu ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi? How old is he? Yeah. Anasema ana miaka mingapi? Ana miaka 29. What's 29, please? Ana miaka 29. 29.
Unaweza kusikia?
Yeah, ndiyo ninaweza kusikia.
29 ni 29.
Yeah, ndiyo. So ana miaka 29. He is 29. You can ask ana umri wa miaka mingapi? Or you can just shorten it to ana miaka mingapi. Normally people shorten this word to ana miaka mingapi. Then you say ana miaka 29. Miaka 20. He is 29 years old. What we're going to do, we have this.
Nina swali.
Uliza tafadhali. Ndiyo.
Kama mtu akiuliza ana umri wa miaka ngapi, jibu, how do you answer? Do you answer like ana umri wa miaka 29 au ana umri, ninaomba unisaidie.
Yeah, that's what I said. I said the question is ana umri wa miaka mingapi? Sawa? Unaweza kusikia. So people actually, most of the people, they don't say ana umri wa miaka mingapi. They simply shorten it to ana miaka mingapi. So you can say, if someone asks you ana umri wa miaka mingapi, you can just say maybe 29, or you can say ana umri wa miaka 29, or you can say ana miaka 29. Sawa. Yeah, ndiyo.
Asante sana.
Sawa sawa, vizuri. Hapa kuna picha tofauti tofauti. Kuna watu tofauti. Tutafanya mazungumzo kama haya, like this one. Picha ya kwanza ni Bi Roda. Bi Roda. Jina lake ni Bi Roda. Halafu anafanya kazi gani? Yeye ni mwalimu. Ana miaka mingapi? 26. Picha ya pili ni Bwana Zawadi, rubani, 34. Picha ya tatu ni Bi Baraka, nesi, miaka 27.
What you do here, Dan and Warda. Dan and Warda. Rehana, karibu sana. Warda, you will ask the question, then Dan will reply.
Ndio.
So this is the question You ask, hujambo?
Sawa.
Dan says sijambo, then you ask, huyu ni nani? Huyu ni nani?
Ndio.
Sawa? Then Dan, you say the name.
Sawa.
So up to just here only. Huyu ni jina, just his name. Biroda.
Okay.
Then Warda, you'll ask, yeye anafanya kazi gani? And then you reply this way. Alafu ana miaka mingapi? Same same. Sawa?
Okay.
Okay.
Ndio.
Sawa.
Vizuri sana. Picha ya kwanza. So wait, wait, wait. The first picture is Dan and Warda. The second picture is Raihana and Pris. Then the third picture is Sharon and Mfwambo. Sawa sawa.
Okay.
Okay. Hujambo.
Sijambo.
Huyu ni nani?
Yeye ni Roda. Yeye ni Bi Roda.
Yeye anafanya kazi gani?
Yeye ni mwalimu.
Ana miaka nangapi?
Ana miaka 26.
Ah, vizuri sana, vizuri sana. Okay, the second group.
Ni anze.
Yeah, ndio.
Ah, sawa.
Okay. Hujambo,
Sijambo.
Huyu ni nani?
Huyu ni Zawadi. Yeye ni Zawadi.
Sikumbuki
Ana miaka mingapi?
maswali.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 38.
Anafanya kazi gani?
Yeye ni rubani.
Asante.
Karibu.
Yeye ni rubani. Sawa sawa. Please, can you read? You said ana miaka mingapi?
Aha. Ana miaka mingapi?
Yeah, the reply.
Oh. Ana miaka 38.
Nane?
Na nne.
Yeah, 34.
Na nne.
Minne. Minne.
Na nne. Ni nne. Sawa, asante.
Nne.
Sawa sawa. The last group, let's see. Yeah, nani, Rehana and Mfwambo. Okay. Rehana, you ask. Sawa sawa. Mfwambo, you reply.
Unaweza kusikia because I can't hear.
Can you, unaweza kunisikia Rehana?
Kidogo kidogo. Inakatika.
Right,
Sijui kuna tatizo.
Yeah, just try to read. We'll hear. Tutasikia.
Okay. Huyu ni nani?
Mfwambo, can you hear? Okay. Mfwambo actually maybe it's having the problem. Can you hear Mfwambo? Unaweza kusikia? Sawa sawa, he's having a problem.
So nani atamsaidia? Nani atamsaidia? Please, unaweza kumsaidia?
Naweza kusaidia.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Ah.
Huyu ni nani?
Oh, yeye ni Baraka.
Anafanya kazi gani?
Yeye ni nesi.
Ndio. Ana miaka mingapi?
Ana miaka 27.
Vizuri sana, vizuri sana. Huyu ni nani? So this B is a short form of bibi, which means it's like respectful when addressing a woman. You say B or bibi. So normally we shorten it to B, or you can say bibi. So bibi also means grandmother, bibi, grandmother, and also means this like Mrs., bibi. And Bwana is Mr., Bwana, Mr. or Sir, Bwana. Yeah, ndiyo. Sawa, huyu ni Bi Roda, huyu ni Bwana Zawadi, and huyu ni Bi Baraka. We have here the numbers. How you can read the numbers is like the numbers here when not the age actually, they agree, some of the numbers agree with the noun class, like this one. When you say one child, we say mtoto mmoja. We don't just say mtoto mmoja, we say mtoto mmoja in this class, for animate class. Then watoto wawili, watoto wawili, two children, watoto wawili. But if it's six, we say watoto sita. It's because this word, some of these numbers, sita, saba, tisa, are foreign. Yeah, mostly they are borrowed from Arabic, so they don't agree with these prefixes. You just read the way they are. Mtoto, watoto sita, watoto saba, watoto tisa, and watoto 10. Yeah, ndio. Mwaka mmoja, 1 year, mwaka mmoja. Miaka miwili, miaka mitatu. So this mi, mi, they rhyme here. Miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano, 5 years, miaka mitano, 5 years, then miaka sita. We don't say miaka misita, miaka sita, and miaka saba, miaka minane, and miaka tisa, miaka 11. We continue that way. When it's 10, 11, we say miaka 11. So we don't say 11, just 11, no, 11. Miaka 12, miaka 13, mitatu. Can you read this, Sharon? 24 years.
24.
Yeah, 24 years.
Miaka 24.
Vizuri sana. Miaka 24. How will be 26 year, Warda? 26 years. Warda, unaweza kutusikia? 26 years. Yeah, maybe. Raihana, can you try? 26 years.
Miaka 26. Sita.
Is it misita or sita?
Miaka 26.
Vizuri sana. Miaka 26. Okay, vizuri, vizuri sana. Sasa hapa when we were saying huyu ni nani, it means who is this? In Swahili we have three categories of demonstratives. We have the one something is very near to you, you can touch it. Another one is a little bit far, and another one is very far. So when it's near, you say karibu. It's near, karibu. When it's a little bit far, mbali kidogo.
You cannot touch, but you can point it. It's a little bit far. But when it's very far, we say mbali sana. Mbali sana. So we have for this class, human beings and animals. Mwalimu, a teacher. In singular form, you want to say this teacher, this teacher. So you say mwalimu huyu, huyu, this. Huyu ni nani? Who is this? Huyu ni nani? If there are many, walimu, then you say hawa, this, hawa, hawa. And this is very near, you can touch him or her. Then mbali kidogo, a little bit far, you say huyo, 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 mwalimu huyo. Huyo ni nani? Who is that? Huyo ni nani? Huyo ni nani? If there are many, you say hao, hao, hao. And when it's very, very far, you say yule, yule, yule. That one is very far, yule. If there are many, you say wale, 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 wale. Wale means those, you know, wale. And we have this sentence, just this sentence, call those teachers to eat. Yeah, call these teachers to eat. You can try to translate this into English. Yeah, waite, call. Yeah, they are very far. So you'll say, Dan, unaweza kujaribu?
Waite walimu wale kula.
Waite walimu wale wale.
Kula.
Not kula, wale. Call them to eat.
Kula.
Kula is to eat.
Oh, you wouldn't say to eat, not in the infinitive?
Yeah, you won't say in infinitive. You say call them to eat.
Oh.
Waite walimu wale wale. Call those teachers to eat.
Okay.
Yeah, so you can say to eat rice, and it will be waite walimu wale wale wali. Wali is the cooked rice.
Okay.
Yeah, sawa sawa. Okay. Sawa sawa. What happened? What happened? What happened? Ay!
Hapana, kusikia kidogo.
Niko hapa, niko hapa.
Yeah.
Sawa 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 sawa.
Karibu tena.
Asante, asante, asante. Sawa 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 sawa. Okay. Yeah. We have another one here. Passage 3 people. Warda utasoma. Faith karibu. Dan. Warda utasoma 1 moja. Faith utasoma 2. Alafu nani Sharon utasoma nambari ya 3. Nambari ya 3. Aha, sawa sawa. Okay. Can you start reading, Dan? Unaweza kuanza kusoma tafadhali. Dan, unaweza kunisikia? Mnaweza kunisikia? Mnaweza kunisikia? Sharon? Can you hear? Can you hear me really? Raihana, unaweza kunisikia?
Warda, can you hear? Hey, what happened? What happened? Come on. Hey, I mean, what's happening to this song? Yeah, Dan, poleni sana, poleni sana. Yeah, poleni sana, poleni sana. Karibuni tena, karibuni tena. Okay, Dan, can you hear me?
Siwezi kusikia vizuri.
Warda? Oh, wait, wait. I think, sasa unaweza kunisikia vizuri?
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa. Okay, mnaweza kuona? Mnaweza kuona?
Sasa niweza.
Ah, sawa sawa. Karibuni tena, karibuni tena. Sawa sawa. Mnaweza kusoma Dan, unaweza kusoma ya kwanza?
Asante.
Yes. Dan, utasoma nambari ya kwanza. Jina langu ni Fatma.
Sorry, I'm still trying to get my screen looking right.
Okay.
Something's not right here.
Sawa sawa. Sharon, you read the second part. Warda, you read the third part.
Sawa.
Okay. Ah, okay. You can see, right?
Okay.
Inamaanisha nisome ya pili kwa what's the right? Kulia au chini?
Ya, nambari ya pili iko hapa, iko hapa.
Chini ya kwanza.
Nambari ya pili hapa. Hii.
Kwa jina langu ni Zuhura.
Ya, ndio. Sawa sawa. Dan, Tuanze.
Okay, asante.
Okay. Jina langu, am I reading this? Jina langu ni Zuhura?
Yeah, Fatma.
Zuhura?
Jina langu ni Fatma.
Oh, okay.
Wait, let me put it down.
Jina langu ni Fatma.
Unaweza kuona? Witness, witness.
Ndio.
Sawa sawa. Vizuri. Ah, tunaanza kwanza.
Hapana, sioni. Samahani. Sijui kwa nini, lakini sioni.
Ah, subiri, itakuja tu, itakuja. Unaweza kuona sasa?
Okay.
Ah, vizuri. Sasa Dan utasoma nambari ya kwanza. Sharon nambari ya pili. Warda nambari ya tatu.
Hatuwezi kuona mifano au hadithi.
Mifano. Ah, subiri.
Or the story, the thing we're supposed to read.
I'll share again. I'll share again. Okay. Which story?
Okay.
This one? This.
Well, the one with Fatma that I just read. We don't see that on the screen now.
Oh, wait, wait.
Yeah.
Ah, so it's here. Okay. I think you can see it now. Okay.
Takuja.
Witness, uko vipi? Uhali gani? Ya, mnaweza kuona sasa?
Niko sawa.
Ah, vizuri, vizuri sana. Ah, iko hapa. Unaweza kuona, Dan?
Yeah.
Ah, vizuri. Ah, basi. Tuanze.
Sioni.
Hey, ha, vipi? Anyone else who can't see? Ni nani kila mtu anaona?
It's not
So,
Niweza sasa.
Yeah, ninaweza sasa.
Ah, vizuri. Vizuri sana, vizuri sana.
Sasa hivi.
Sawa sawa. Ah, basi. Twende. Dan, ndio anza.
Okay. Nambari ya kwanza?
Ndio, nambari ya kwanza.
Okay. Jina langu ni Fatma. Jina la ukoo wangu ni Wekesa. Mimi ni mwanafunzi.
Nina miaka 10. Ninaishi Nairobi.
Sharon?
Ya pili.
Ndio.
Jina langu ni Zuhura. Jina la ukoo wangu ni Maina. Mimi ni katibu. Nina miaka 18. Ni nane, 18.
Vizuri sana. Mi.
Ninaishi 18, 18.
Sawa.
Ninaishi Mombasa.
Vizuri, vizuri. Warda?
Jina langu ni Baraka. Jina la ukoo wangu ni Hassan. Nina miaka 25. Mimi ni dereva. Ninaishi Lamu.
Anaishi Lamu. Vizuri. Basi Faith, unaweza kusoma nambari ya kwanza tena, Faith? This part, Faith. Faith, can you hear? Witness, you read the second part. Nambari ya pili.
Sawa mwalimu.
Sawa, Warda, let's see if Faith still can hear. Okay, Warda, unaweza kusoma nambari ya kwanza tena?
Ndio.
Sawa, sawa, anza.
Number
Ya, nambari ya kwanza.
Kwanza.
Ndio, nambari ya kwanza. Hapa.
First.
Nambari ya kwanza, yeah, first.
Jina langu ni Fatma. Jina la ukoo wangu ni Wekesa. Mimi ni mwanafunzi. Nina miaka 10. Ninaishi Nairobi.
Vizuri sana. Witness. Witness.
Ndio mwalimu.
Nambari ya pili.
Jina langu ni Zuhura. Jina la ukoo wangu ni Maina. Mimi ni katibu. Nina miaka 18. Ninaishi Mombasa.
Naishi Mombasa. Miaka 18. Nina miaka 18. Sawa.
Sawa.
Nambari ya tatu. Nambari ya tatu, nani? Faith, can you read Faith? Nambari ya tatu.
Jina langu ni Baraka. Jina la ukoo wangu ni Hassan.
I mean, yeah, okay.
Na miaka 25. Mimi ni dereva, naishi Lamu.
Vizuri sana, vizuri sana. Wewe ni dereva, unaishi Lamu. Okay. We have maswali. Maswali is yes, please, Dan.
Mwalimu, nina swali.
Uliza tafadhali.
Jina la ukoo wangu means last name?
Yeah, The surname.
Surname?
Jina la ukoo.
Okay.
Jina la ukoo is the surname. Jina la ukoo.
Okay.
Sawa, sawa. Nambari ya kwanza, jina langu ni Fatma. Fatma. Warda? Uko tayari?
Ndio.
Fatma ana miaka mingapi?
Fatma miaka 10.
10. Vizuri sana. Witness, Fatma anaishi wapi? Fatma anaishi wapi?
Fatma anaishi Nairobi.
Anaishi Nairobi. Vizuri sana. Dan, Zuhura anafanya kazi gani?
Zuhura ni katibu.
Vizuri sana. Zuhura ni katibu. Secretary, katibu.
Secretary.
Sharon? Sharon, Zuhura.
Naam.
Zuhura ana miaka mingapi? Zuhura ana miaka mingapi?
Zuhura ana miaka 18.
Ndio. Vizuri sana.
18.
Ya, Zuhura ana miaka 18. Sawa sawa. Warda.
Ndio.
Sharon anafanya kazi gani? Fatma anafanya kazi gani?
Fatma ana mwanafunzi.
Do you say Fatma mwanafunzi?
Ndio.
Nani anaweza kumsaidia? Dan, unaweza kumsaidia? Fatma mwanafunzi or Fatma anafanya mwanafunzi? Which one? Or which one is the correct one? How do you say it?
Fatma ni mwanafunzi.
Vizuri sana. Fatma ni mwanafunzi. Witness.
Sawa mwalimu.
Baraka ana miaka mingapi? Baraka.
Baraka ana miaka 25.
25. Una hakika ana miaka 25? Ana miaka
Ana miaka 20 na 25.
Ndio. 20. Okay, the point is miaka, then when you go to 20 you say mitano. 25. Miaka.
25.
Yeah. If it were maybe viti, viti are chairs, so it'll be viti 25. V, V.
4.
Mi, mi. Miaka 25. Dan, Hassan anafanya kazi gani?
Nani?
Hassan.
Fatma?
Baraka.
Baraka.
Yeah.
Unaweza kurudi swali tafadhali?
Ndiyo. Baraka anafanya kazi gani?
Baraka ni dereva.
Dereva. Vizuri sana. Baraka ni dereva. Vizuri sana. Sharon, nani ana miaka 18?
Naam.
Nani ana miaka 18?
Zuhura ni Zuhura.
Zuhura. Vizuri sana.
Au Zuhura ana miaka 18.
Zuhura. Vizuri sana. Zuhura ana miaka 18. Witness, nani anaishi Nairobi? Nani anaishi Nairobi?
Fatima anaishi Nairobi.
Vizuri sana. Fatma anaishi Nairobi. Warda, nani anaishi Lamu?
Ndio.
Nani anaishi Lamu?
Anaishi Lamu Baraka.
Baraka. Vizuri sana. Baraka anaishi Lamu. Sawa sawa. Tekno, jina lako ni nani? What's your...
Ni kwa majina ninaitwa Irene Komba kutokea Tanzania.
Karibu sana Irene. Karibu sana Irene. Irene,
Asante,
nani anaishi Mombasa?
Ndo nimeingia muda si mrefu, kwa hiyo sijajua ulianzia wapi mwalimu.
Pole pole. Sawa sawa. Tunajifunza watu hawa watatu, Fatma, Zuhura na Baraka.
Asante. Ndio.
Basi tumpate nani atusaidie? Dan, nani anaishi Mombasa?
Zuhura anaishi Mombasa.
Zuhura anaishi Mombasa. Sharon.
Naam.
Nani bado hajaanza kufanya kazi? Ama nani hafanyi kazi?
Fatma hafanyi kazi.
Fatma hafanyi kazi. Vizuri sana, vizuri sana.
Okay, so what we've just covered, it was this section here. So no need to go through it again. So here, there are some key points here. Wait, we have this kuwa, the verb kuwa, it means to be. Yes, yes.
Pole, pole mwalimu.
Yeah.
Nina swali.
Uliza tafadhali.
Tunaweza kusema mwendeshi or something like that instead of dereva?
Mwendeshaji, mwendeshaji.
Mwendeshaji. That's another way.
Yeah, so when you say mwendeshaji, then you have to say this the thing that he drives, you know? But yeah, when you say Yeah, mwendeshaji gari.
Okay. Mwendeshaji gari.
But when you say dereva, it means this person is a driver, is driving either car. But when you say mwendeshaji, it also means pilot. It also means captain. It also means the train controller, you know. So mwendeshaji is generous. Mwendeshaji means someone who makes something to move. Ah, vizuri. So we have, yeah, we have this Karibu.
I see. Asante sana.
Kuwa, kuwa, it means to be. Kuwa, to be. Who are you? Yani here, mimi ni nani? Mimi ni mwalimu. So that is the verb to be, kuwa. To be. So this is like is, it is represented by, so we start in the present tense. I'll insert the table here. Right. Kuwa. Okay, so it's like this. This is present tense. This past, and this is future, wakati ujao. So here is something like what? Okay, let's see.
No.
Here I'll say mwalimu. Mwalimu, if it's plural form, then will be walimu. Let's see. Mimi, wewe, yeye, sisi, sisi. We have nyinyi, nyinyi, and we have here wao, wao.
Wow.
Yeah, ndio, wao. Wao, sawa. Sawa, sawa. Mimi in the present tense, this verb will be ni. Mimi ni. So I say mimi ni mwalimu. I am a teacher. Mimi ni mwalimu. Sawa? Mimi ni mwalimu. I'm a teacher. Mimi ni mwalimu. Sawa. If past will be mimi nilikuwa. I was, nilikuwa. Nilikuwa mwalimu. I was a teacher. Mimi nilikuwa mwalimu. Mimi nilikuwa mwalimu. And if it's future, I'll say nitakuwa. I will be a teacher. Nitakuwa. Nitakuwa mwalimu. Sawa? Nitakuwa mwalimu. I'll be a teacher. Wewe, we say wewe ni mwalimu, you are a teacher. Wewe ulikuwa. Wewe utakuwa. Future, utakuwa mwalimu. You will be a teacher. Utakuwa mwalimu. Yeye ni mwalimu. Yeye alikuwa mwalimu. Yeye atakuwa mwalimu. Sisi. Now sisi here, sisi ni walimu. It become plural there. Sisi ni walimu. Sisi tulikuwa walimu. Sisi tutakuwa walimu. We will be teachers. Then nyinyi, we say nyinyi ni walimu. You are teachers. Nyinyi mlikuwa walimu. Nyinyi mtakuwa Walimu. You will be teachers.
Walimu. Okay.
Mtakuwa.
Sawa.
Wao ni walimu. Wao walikuwa walimu. Wao watakuwa
Walimu. Watakuwa walimu.
walimu. Yeah.
Walimu.
So I write here walimu. So this one you need to know this. This is a verb to be, like you are someone, like you hold certain position, maybe as a student, a teacher. But when you are in a place, what changes here is only this. The present tense format will not be the same, but the others are equal. We can say this, we can do this. Yeah, just one moment. You can see here, we can change a few things here. So here, instead of saying mwalimu, I'll say nyumbani. Nyumbani means at home. Nyumbani. Nyumbani. So you want to say I was at home or I am at home. So when you say I'm at home, you don't say mimi ni nyumbani. You say mimi niko nyumbani, I am at home.
Nyumbani.
Yeah, but in the past tense will be like this. Mimi nilikuwa nyumbani. I was at home. Mimi nitakuwa nyumbani. I will be at home. So this one, wewe will be wewe uko, yeye yuko,
Yuko.
ya wao, sisi tuko,
Wako.
nyinyi mko, wao wako, wao wapo nyumbani, wao walikuwa nyumbani, wao watakuwa nyumbani.
Wako nyumbani.
So nyumbani means at home. So this is kuwa, to be in a place. Kuwa. Yeah, to be in a place. Niko, uko, yes, yes.
Samahani, nina swali.
Ndio.
Asante. Nilisikia watu walisema mimi niko nyumbani kwangu, yeye uko nyumbani kwake, unaenda nyumbani kwao. So swali ni muhimu ku, how do you say, to add kwake, kwangu, kwao. Is it important?
Normally when you say, when someone asks you uko wapi, and when you say niko nyumbani, then this person just understand you're at your home. Or if you want, you can add, if you want to specify, you can say niko kwangu.
Nyumbani kwangu.
Kwangu means my place or my home. Kwangu. Kwako means at your place or at your home. So you can say nyumbani kwako or you can just say kwako. When I say ninakuja kwako, it means I'm coming to you or to your place or to your home. Ninakuja kwako. Sawa? Yeah, so just, yeah,
Ndio.
Asante sana.
if you want to be very specific, you can say kwangu, kwako, or kwake. Yeah, but this, yes.
Lakini ni vibaya kusema eti wewe uko nyumbani bila kwako.
Uko nyumbani? It's not bad. You can ask, uko nyumbani?
Okay.
Uko nyumbani? Yeah. You can ask, uko nyumbani?
Okay.
Yeah, ndio. Sawa, sawa. So this was just for this to be, remember.
Asante.
In the next time when we meet, we'll talk about this in the negative forms. The negative forms here.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Like, yeah, so when we meet in the next lesson, tutazungumza kuhusu hiyo, sawa?
Sawa mwalimu.
Vizuri sana. Basi ninawashukuru sana Dan, Sharon, Irene, ninawashukuru Warda, Witness, kina Priska wameondoka, lakini ninawashukuru sana kwa kuhudhuria darasa la leo. Yeah, so I'll send, for those that I have their email, I'll send them this document. And if I don't have your email, I think you can take My email here. I write my email in the chats here. Yeah, then you can text me. I'll send you this document so you can read, Abdul. Yeah, abdulkarimmurunga18@gmail.com. So that's my email. You can send me the message so I can send you this document to you. Sawa?
Sawa, asante. Sawa, asante mwalimu.
Haya, asante sana kwa leo.
Vizuri sana.
Asante sana mwalimu.
Asanteni sana. Kwaherini, kuwa na wakati mwema.
Asante na wewe pia.
Asante sana mwalimu, Pia jioni njema.
Asante.